Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Chips queen.
Ndio ulichokifanya, si ndio? Ukaona wewe huwezi kuleta sura yako iliyokomaa na macho yako hayo kama pingili za mua, ukamtuma Masantula kuniletea chips, si ndio? Eh? Umekuwa bubu?
Mimi?
Yule. Mwangalie usokuwa na haya.
Chips queen.
Na masikio yako karibu karibu kafolini ya madumu. Huyo.
Wewe usifanye kisura kama kikonyo cha peasi. Nitakubundiza. Nakwambia nitakubundiza wewe. Mimi nimemtuma mtu chips kuku.
Kama unaanza kubundiza, anza na hapa baba. Anza na hapa sasa unataka utuue. Ukaona ubaki na madem zako ba, umekaa umejichanua miguu na wanawake, mimi ukanitumia mtu. Wewe kujileta imekuwa shida, si ndio? Huu mzigo wangu. Wangu.
Kwa hiyo Masantula kasema nimekupa hizo chips.
Ndio. Na ndo kaleta.
Kwa mpango upi?
Alinikuta nina njaa kanionea huruma maskini baba wa watu. Wewe usokuwa na huruma mwanaume muuaji.
Sasa kwa nia gani labda mpaka mimi nimtume Masantula? Mimi sina miguu.
Wewe mshenzi usinichanganye.
Mimi ni mtume Masantula chips. Tangu lini kwanza?
Wewe unataka nijifungue saa hizi wewe? Unataka nijifungue sasa hivi? Wewe hapo umekutana na Masantula huko umempa chips azitangulize, afu akufichie siri huko sehemu ulikokuwa umejificha. Babu, ngoja nikwambie dunia hii haina siri, nikupashe nikupashue. Huko ulipokuwa umejificha kutajulikana na nishajua. Sasa jifiche mpaka atakapokuja duniani, uone chuki yake atakapokuja. Ile amekuja tu hivi nimemtoa, kwanza anaanza kukurushia nani? Haja ndogo.
Wewe ngoja, sikia nikwambie. Mimi siwezi kuwa na siri na Masantula. Masantula unajua kabisa mimi siongei naye. Na unajua kabisa yote yaliyotokea leo unajisahaulisha. Unajisahaulisha afu mimi ni mtume Masantula akikuwekea sumu ufe.
Aniekee sumu kwa kitu gani? Mambo gani yaliyotokea? Yapi? Wewe na Masantula mnaishi vizuri, mtu na shemeji yake. Hata ile siku ambayo nimepata ujauzito, tumefanya pati wote.
Ha.
Tumefanya pati hapa, Masantula kajitolea ngwangwa. Kwa nini hiyo sumu asienekee kipindi kile ambacho tunafanya pati hapa, alafu aje aniekee sasa hivi? Eh? Na juzi wakati wa kliniki, wewe ulivyokuwa umesema unaenda kufuatilia mambo yako ya mchongo, mchongo ambao hatujawahi kuuona. Sio Masantula alinipeleka kliniki? Alinipeleka. Wewe leo hii eti aniekee sumu. Zunde. Hey.
Ah, blogojo, blogojo.
Mwaka huu nitakutoa roho.
Mimi naona Pili tangu ulipopotea ukarudi umekuja na mabalaa mawili. Yaani umekuja na huo ujauzito alafu na akili zimekuchoropoka. Hizo akili zimekuchoropoka. Akili una.
Unamtukana mshenzi wewe.
Wewe umechanganyikiwa.
Wewe umechanganyikiwa, una bahati siwezi kunyanyuka. Nitakurukia kichwa cha beberu. Nimerukwa na akili lini? Nimepotea lini? Lini niko hapa kila siku nakuona wewe ulio huyo huyo. Nitakukanya.
Wewe utanipasua ubongo eh.
Zunde.
Ngoja nidili na huyo mtu wako. Wewe utanipasua ubongo nakwambia.
Na subiri nikurukie.
Si unalindwa na masharti.
Njoo, njoo mume wangu nikwambie kitu.
Tulia, mume wako na tulia ngoja.
Njoo, njoo. Njoo mshenzi wewe. Njoo mbwa wewe. Shenzi wewe. Ungekuja hapa nikuweke kichwa.
Masantula. Masantula. Chunga sana. Nakwambia chunga sana wewe kijana.
Wewe hala hala. Hala hala kidole na jicho.
Nakwambiaje mpango wa kwenda kuchukua chips na kumpelekea Pili alafu nasema mimi ndo nimekutuma, koma. Sitaki kusikia hizo habari.
Wewe mzima kweli wewe?
Unasemaje?
Wewe mzima?
Wewe unaona michizi?
Ha?
Michizi.
Wewe. We. Tulia.
Jichanganye uone.
Nijichanganye mimi zege.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Pili sio mtoto mdogo. Sio kwamba hana akili. Ana akili timamu. Kasema wewe umempelekea chips, umesema eti mimi ndio nimekutuma. Saa ngapi? Wapi? Muda gani?
Mimi nipekee chips Pili mimi?
Ndio.
Mimi?
Si anaanza na kula hapo. Wewe mbona shobo sana wewe?
Alala. Hivi kwa akili yako mimi ana nini? Cha kufanya mimi nipelekee chips nini?
Ana nini?
Eh, ana nini? Yaani kitu gani? Kitu gani?
Muulize babu yako.
Ha?
Muulize babu yako atakwambia.
Kama ananitafutia sababu nyingine, kwa sababu lile alonipeleka jela ameona halitoshi, anakuja tena analeta bahari nyingine ambalo mimi niende jela tena, si ndio? Sasa mwambie chunga, na wewe chunga.
Sawa, mimi chunga. Wewe mwidu.
Mwidu.
Sikia.
Mwidu.
Lile tatizo mlompa lile sio dogo. Mimi naendelea kupambana nalo. Kikubwa na claim tu ya masharti yenu. Ila mzee jichanganye. Chonga na babu yako.
Eh?
Embe.
Ukavurugwa.
Na makaona nakwambia tutaonyeshana kweli. Unaona besana besana na mimi mtoto mdogo tu wakati hapa kwa kustolaway. Pumbavu, unaloboka loboka vitu hata vipo. Utaona nakwambia. Eh. Pumbavu. Unazusha zusha tu vitu vya kijinga jinga. Una akili. Nimemuonyesha show.
Asante mwae. Umemuonyesha show nani?
Huyo Masantula wako.
Wewe una kichani. Wewe umeondoka hapo umenikuta mimi na kula zangu hapo badala ya kukaa kunitolea vyombo. Kaja mwanaume mwenzio Masantula kanitolea vyombo kanawisha. Yaani wewe.
Masantula gani?
Si Masantula huyu huyu.
Wewe Masantula si ndo nimetoka kumchamba mimi huko nyuma.
Wewe una kichani?
Nini?
Masantula ndo kataka kuninawisha hapa. Katoka kuninawisha hapa sasa hivi na kachukua vyombo hapa. Wewe unajifanya mdomo tu umenyanyua kama beseni. Ujali umjali mama mjamzito wewe.
Wewe chunga sana wewe.
Wewe chunga mwenyewe.
Wewe chunga sana nakwambia.
Chunga mwenyewe. Wewe ukapimwa uakili wewe.
Wewe usinifanye mimi chizi. Nimeenda nimeongea na Masantula. Masantula gani alokuja huko?
Wewe umeongea na Masantula gani? Wewe ndo chizi. Yaani tena wewe ukapimwa chizi mshenzi mkubwa wewe. Masantula alikuwa hapa. Wewe umeenda kuongea na Masantula gani?
Mimi hapa nachokiona tutafute madaktari bingwa waje watupime hapa aonekane chizi nani.
Unaona sasa mpaka hapo chizi kashajulikana nani. Tunaongelea mambo mengine, unaenda kuleta madaktari bingwa. Wa nini? Wa kazi gani? Na wakati chizi ni wewe.
Wewe ndio unaonekana craziest.
Badala ujifunze kama wanaume wenzio huko. Yule kashajifunza jinsi gani ya kudili na mwanamke mjamzito. Anajua caring. Wewe you know nothing about caring.
Mimi I know everything about a pregnant, but this is not my pregnant. Of course I know it.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Are you sure?
Kuna maana gani ya ng'ombe? Hii mimba ni yako.
Nakwambia kabisa hiyo sio.
Wezunde.
Kanda.
Ndugu yangu, sio ngumi. Unajua jinsi ya kukanda. Legeza mkono.
Hapo umeweka nini?
Nimeweka nini mimi? Wewe nimekwambia chizi. Kanda. Mshike mtoto mwambie unampenda.
Nakupenda.
Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda sana mwanangu.
Mbona ndo hivyo?
Si ndio maana si ndio nishasema?
Asitaki kukemewa.
Hapo jumla
Kama unanikanda na kisirani acha.
sina kisirani ya kukanda, nawaza tu huo mlango. Kuna kitu gani hapo? Kuna kiatu kimepita.
Zunde.
Niambie baba, maana hapo ushanieka muda unazidi kwenda.
Zuu, makorokocho yote yanayotokea na haya matukio yanayoendelea, mimi sina ubaya na mtu.
Ndio.
Sijui umenielewa vizuri.
Unaubana na nani? Ng'ombe, mbuzi?
Sasa labda Masantula asije akanifikiria mimi vibaya kutokana na mambo yanayoendelea.
Oh.
Hivi vitu vilikuwa ni shinikizo. Sijui umenielewa. Ni shinikizo la Zunde na Pili.
Umeshinikizwa. Sawa sawa.
Na ndio maana matatizo yote yametokea upande wao.
Niliyajua hayo. Niliyajua hayo. Ma baba sikuelewi, eh? Maongezi yako unanichimba kama vile unaogopa na ule mke wako asije akapata kibendi cha uzeeni. Sijui ataenda lebaya wapi yule. Ejigo.
Amna Zuu, unajua Yaani vitu kama hivyo ilikuwa ni maongezi tu yanayokuelewana elewana ili jambo likae sawa eh.
Asa ungenyooka kwenye pointi, maana tena miguu kama ishaanza kuingia tumboni, na episodi hii ninavyokuambia vikao vyake ni kusimama tu mpaka nachoka. Twende kwenye pointi babangu.
Ndio mwenendo wa maisha. Sasa pointi yangu kubwa mimi Zuu, hivi Pili ni kweli ana kibendi, ana ujauzito?
Wanauliza makofi stakishali. Mimba ipo ninavyokuambia, tena kubwa. Nimeangalia hadi kwenye ultrasound unavyoambiwa mtoto wake mkubwa kama mtungi wa gesi. Na sio kama Mtanzania yule, aidha mzungu, Mchina au Mwarabu. Kiboko.
Kwa hiyo tumbo ni kubwa kabisa, au anaweza kaza wale watoto wenye mabichwa makubwa wale mwili mwembamba.
Waleo wa kesho, waleo wa kesho ninavyokuambia. Mtoto wa leo wa kesho kama bodaboda ili huku tumbo.
I say. Yaani tumbo mbele mwenyewe yuko nyuma.
Unafanya mchezo nini? Mauti nyuma, eh? Na shepu yake unaijua, shepu ya Kichaga. Kaba ni mbaya.
Mtoto wangu lakini ule simseme sana bwana.
Sawa baba.
Sasa hii mimba imekuja ghafla na jamani, si wiki tu hapa jamani, juzi juzi tu.
Kama chafya.
Yaani imekuja ghafla hii mimba kama chafya.
Kama msimu ule wa corona tunashangaa pupu imetoka hapa imekuja hapa imeingia. Kuna watu baba wakiamua lao. Usiku asubuhi ilishakuwa. Masantula naye sasa hajatolewa ufafanuzi, ila Pili anasema kwamba mimba ya Zunde. Zunde mwenyewe anakataa, anasema mimi najua tena.
Sasa hii mimba ni ya nani?
Baba nishakwambia ijulikani, mbona nirudie maneno?
Mwenye mimba hajulikani na mimba haijulikani.
Ya nani? Mimba inajulikana ipo kwa nani, ila mwenye mimba ndo hajulikani.
Ah, hicho kweli kizaazaa. Sasa Zuu, hebu fanya ka upelelezi, ka uchunguzi.
Sasa baba utachunguziwa mambo bule bule mjini hapa.
Wewe likomalie hilo jambo lichunguze ili unipe taarifa. Safari ya Ulaya najua bado ipo najua.
Tamate chini baba we.
Safari ya Ulaya bado ipo na wewe ndo yani wewe ndo nimekupa first priority.
Kwa hiyo mimi nikichunguza nikikuletea majibu yaliyonyooka Ulaya naenda.
Yani faster.
Unajua mwenzako nilikuwa nishaanza kufanya mazoezi, sinaona nimekula kitu cha Gucci chini.
Ndio, kuona?
Sendo Gucci, Dela Gucci. Uko ndani je?
Gucci.
Gucci Gucci, ankoneshe.
Full Gucci. Ah wewe! Wewe baba yako ujue wewe.
Haya baba. Basi hilo limeisha.
Basi sasa wewe fanya upekupeku. Fanya upekupeku.
Bwana nikuoneshe kidogo.
Bwana wewe acha wewe pumbavu wewe.
Basi sawa baba.
Huyu mtoto Zuu naye kama karogwa huyu.
Yaani mtu nyumba yangu lakini nateseka mimi. Yaani watu wananipelekesha wanavyotaka wao. Yaani mimi nafanya kama mpira dana dana. Mtu anaweza kanipiga mguu, akanipeleka mguu, akanikapa, akanikapa, akanipiga kizungu, akanipiga kisigino, yaani akanipiga kichwa, akanipiga kifuani, akapiga akatoa pasi. Yaani mimi nipo tu, ujauzito wao, lakini mimi ndo naulea. Nilipo yani kama jinga boy. Si maana yake nini yani hivi yani? Mwanaume kivuli. Hata majirani wakija wakiuliza, jamani wewe ujauzito vipi? Umetokea wapi? Si fezea hizi. Eh? Haya basi tuseme labda ujauzito ule pale wa Kichina, mbegu za Kichina miezi miwili mitatu, lakini no. Ile pale ni siku tatu, stomach is full. Mimi watu wakiniuliza nasema ile pale mimba kutengeneza Uturuki. Maana yake nini ma? Au kavaa matambara basi tuonekane tuna sisi tuna mimba, tuna ujauzito. Maana tumekaa muda mrefu hatuna mtoto, lakini mimi ujauzito unanitesa kiukweli, mimi unanitesa. Utakuja kuamka siku moja mimi nimejinyonga hapa mlangoni katikati na kutia hasara, unakamatwa unaenda unafungwa jela kwa miaka yote umemuua mwenzio. Sijui nife kimakusudi tu. Nakufa alafu nakimbia. Mwachia kesi. Ndio masuala ya kijinga mimi. Kwenye magazeti watu wanaandika maiti imekufa afu imekimbia. Si balaa hilo utakuwa nalo hilo. Tumbafu unaita sana. Unaita sana. Jeuri wewe. Maana yake nini bwana? Magic. Magic pregnant. Kisa hiyo magic pregnant. Sikuna chemsha.
Zunde! We Zunde. Naona umejikalisha hapo. Wewe njoo huku, mimi nataka kupupu, siwezi kuinama.
Kwa mimi ufanye.
Njoo nipupishe.
Ah.
We!
Wapo unakuja. Ah.
Zunde!
Paka.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, Kitimtim jamani, kitimtim.
Sasa mimi kama ndo nilivyokuambia hivyo, ile safari ndio imeiva.
Lakini sasa mama Pili, unajua ile tatizo hili lilotokea hili ni la Pili. Mwachie Pili. Sasa unaenda kuliingilia kati tena la nini?
Yaani ile tatizo ni la Pili, nimwachie Pili. Lakini ukumbuka yule mwanangu, yule Pili mwanangu, siwezi kumwacha kwenye tatizo hili. Hapana.
Darubini yako ilivyosema. Umenielewa bwana? Ule ujauzito ni wa babu yake Masantula na wala sio wa Masantula. Masantula mwenyewe haelewi chochote. Sasa nini hapo ndani yake mama Pili?
Mimi naona unataka kunikoroga. Unataka kunikoroga. Lakini ukumbuke wale wale walikusaidia wewe. Wamekusaidia wale paka hujaenda jela. Saizi ungekuwa huko na nyadebe huko. Leo hii unasema mimi nisiwasaidie wale. Mimi naondoka bwana.
Basi sawa, wewe mimi utanipa taarifa.
Hilo ndio nilikuwa la kuongea.
Haya mke wangu, lakini uwe makini.
Wewe nenda bwana wewe.
Zuu.
Rebecca.
Zunde kaja jana. Kanifokea, kanibwatia, kabwaka.
Eh? Eh?
Oh, hivi kwa nini unaenda kumpa chips Pili, anakula chips sijui na nini na nini? Mimi sipendi kwenye maisha yangu, mimi sipendi mke wangu. Mimi wa kumpa Pili chips mimi unanionaje Pili? Unanionaje?
Ndo nashangaa baby, hizo chips usiniletee mimi, sijala chips mwezi wa 7 huu, mpelekee Pili.
Eti.
Najua nakusingizia. Unajua kwenye familia yetu kuna ugonjwa wa uchizi.
We.
Babu yake babu alikuwaga kidogo menta. Sasa nahisi Zunde naye anaenda kuupata ule uchizi, anakuwa chizi mpya.
Chizi mpya.
New crazy in town.
Ah, new crazy on seats. Ah, inawezekana.
Ile Zunde inaenda kwa Zunde kweli.
Inawezekana. Unaweza kuwa mtu ukaja ukafoka vile chips mimi mpaka chips. Wapi na wapi?
Ungemwasha hata kibao.
Mwenyewe na uchua kama ulikuwepo.
Ulimpiga?
Ah, basi tu lazima serikali hatupendi ugomvi, lakini kwa nafikiria hivi.
Sasa baby.
Niambie.
Ile mimba ya pili ile imekuwaje kuwaje ile? Maana mimi unajua inanichanganya kiukweli.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Unajua Zuu, hata nilipokuwa niko jela. Umeona bwana?
Ndio.
Hata huko nilipokuja mnatokewa nini ni kivuli. Umeona bwana?
Hiyo najua.
Sasa kile kivuli ndo kinajua kila kitu, kwa sababu kile kivuli sio mimi.
Bwana, mbona ulikuwa unasema kivuli ni wewe?
Yule ni babu yangu. Umeona bwana? Alishaga fariki.
Hai, pole.
Kama ni kama amekufa kama miaka 100 hivi na 110.
Hiyo BC hiyo, before Christ kabisa hiyo.
Yeah. Sasa anavyokuja huku anakuja kupitia sura yangu. Umeona, anachukua mwili wangu nilivyo ndo anajivisha.
Hapo sasa naanza kuelewa. Kwa hiyo unachotaka kumaanisha ile mimba ya pili ni ya babu, si ndio?
Hebu unasema?
Ile mimba ya pili si ni ya babu?
Sasa huyo ndo anayejua kila kitu.
Ndio maana basi tumbo la pili limechomoza sana kaa kichuguu, kumbe ni mimba ya kibabu mfu.
We
Eh? Nini?
usiseme hivyo Zuu, kwa sababu yule ndio mtengeneza uchawi katika ukoo mzima wa Kawia. Kwa hiyo usiongee chochote.
Nimekwisha mie.
We
Basi baba, sisemi tena lolote. Hiyo mimba isijekahamishiwa kwangu.
acha.
Mziki ni wimbo. Mziki ni fu.
Jamani. Jamani. Hebu ngoja. Ngoja. Mama yuko wapi?
Asi.
Eh?
Yaani muda sio mrefu ametoka, hujapishana naye hapo njiani?
Amepita hivi? Mimi napita njia hii.
Kapitia rafiki ya nani, kakatiza uchochoroni sasa.
Yaani mimi jinsi nilivyokuwa nahangaika, sijalala, sijaoga, sijala, sijafanya kitu chochote.
Na hamu ya kuonana naye yeye. Kama ametangulia kwa basi ngoja niwahi.
Ah, we Zunde.
Nini?
Zunde hebu njoo. Ili swala la mimba nao linakutia sana ukichaa ndugu yangu.
Yaani sio kichaa, ni craziest kabisa. Yaani ukiona hapa mimi nishapagawa.
Yaani hujatulia kabisa, unavaa nguo bila kunyosha, mashati makubwa yaeleweki, oversize.
Wewe acha. Yaani hiyo mimba yenyewe kwanza na matatizo mengi. Yaani leo kama hivi asubuhi nimeamka tena niambia mimi nataka mvua. Sasa mimi nahusika na mvua.
Pili anataka mvua.
Oh, mimi nataka mvua. Sijui wewe kama vipi utajua mwenyewe. Leo amekuja kama vipi mama kule akasababisha mambo yaishe tu.
Sikiliza ndugu yangu Zunde. Hii mimba kama ni kukorofisha korofisha, we itole yako mbali.
Naitoaje na mimi nimepewa masharti, vigezo na masharti kuzingatia, natoaje? Sitakiwi kufanya kitu chochote kwa ile mimba.
Sikiliza Zunde nikwambie. Kwa sababu mimba yenyewe ielekeleke kishetani shetani.
Ndio.
Mimba kama upepo, mara yani haieleweki. Mimi nina dawa.
Dawa gani hiyo?
Yaani mimi hiyo dawa nilokuwa nayo mwanangu hiyo nikikupa, unaweza kumwagia kwenye chai, unaweza kumwagia kwenye uji, yani kwenye kimiminika chochote kile, ukiweka hiyo dawa atapiga. Akishapiga atapoteza funguo.
Ah. Ataanza kuendesha.
Yaani ataendesha. Sasa usije ukaona ukaja tena ukamuonea huruma sasa, kwa sababu kitu tunakuwa umekifanya wewe.
Nimeonea huruma. Nimeonea huruma. Wewe unipa dawa wewe nipe tu.
Sawa sawa. Yaani unaitoa hii mimba kimya kimya, kisilence.
Wewe nipe bwana, unazungumza mambo mengi sana, wewe nigie tu hiyo dawa.
Silent killer hiyo mwanangu.
Sawa.
Ngoja nikupe hicho kitu mwanangu.
Haya. Au hiyo dawa siwezi nikamtumia kwenye message akisoma tu aanze kuumwa.
Sawa Zunde? Ah, wewe kumbe rafiki yangu wewe.
Nipe basi, nipe.
Acha uoga.
Mimi sina uoga wowote, mimi nishachanganyikiwa.
Sasa unaipenda ile mimba uipendi?
Sipendi mimi sio yangu.
Sasa ya nini mpaka nani ikupe jaka la moyo?
Wewe nifanye basi mpango nige.
Ngoja nikuchukulie mashine.
Sawa. Yaani hiyo kitendo bila kuchelewa, tap tap leo leo. Leo leo tuna flash. Mwenyewe anakuambia kabisa ukiweka tu unapoteza funguo. Yaani kama hajashinda na shuka yule, sijui. Ah! Mwanangu, mwanangu, mwanangu kidile mwali mwanangu. Mwanangu huyo kidile mwali mwanangu huyo.
Wachawi ni wengi, kisilensa sawa. Unaweza kuta watu wakajua nakupa nini hapo. Kafanya kazi mwanangu. Kama Israeli. Usimuonee huruma.
Namuonea macho.
Muonee macho.
Maembe ni matamu pili. Sasa upate kama hili limetoka kwenye mti moja, yaani hili limetoka kwenye mti moja kwa moja. Basi ya, basi, basi. Eh? Tamu. Eti anasikia utamu maembe. Eh?
Tama.
Eh?
Nyingine.
Wewe ni malaika. Lazima ulishwe. Anasikia utamu wa embe. Anasikia utamu wa embe. Aka kadogodogo. Aka kadogodogo. Kadogodogo. Kama kaya. Kaka kadogodogo yani kama ka Yusufu. Kadogo.
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, Mama, oh, ah, kitimtim mama. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Kitimtim, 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 mama, kitimtim, jamani, kitimtim, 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 mama, kitimtim, jamani, kitimtim, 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 mama, kitimtim, jamani, kitimtim.